Hashtag Nobody ya Anjella inazidi kufanya vizuri sana kwenye industry, ikiwa ni baada ya yeye kuweza kufikisha viewers milioni 1.5 within a day. Tunazungumzia ndani ya siku moja. Bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo bidada huyu anazidi kupata viewers zaidi na zaidi kadri ambavyo dakika zinasogea, sekunde, lakini pamoja na masaa ndani ya siku moja. Harmonize ameweza kumwandikia ujumbe mzito ambao mimi nitakudondoshea kama ilivyo kawaida yetu, lakini swali ni moto huu ambao Anjella amekuja nao sasa hivi, kwanza kabisa yeye kuweza kufurahi kwa kupata viewers milioni 1.5 ndani ya siku moja, lakini pia watu wakiendelea kuiangalia na watu wakisema kabisa ya kwamba hii sio tu collaboration, jenge kwa collaboration itakuwaje? Unaweza tu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Unamwona wapi Anjella huyu wa leo baada ya miaka miwili, mitatu, mitano kwenye industry ya music, kama tunavyoona jinsi ambavyo sanaa yetu kindakindaki hapa Bongo, ushindani basi huo tunaupima kupitia digital platform mbalimbali. Hapa nitakuwa nazungumzia zile app mbalimbali za kuweza kusaidia ama kupush muziki wa kibongobongo, lakini pia tutakuwa tunazungumzia YouTube kwa upande wa chaneli zao. Bana, tumeona kwamba kwa ukubwa ambao wasanii wengine walio kwenye industry wanao na ukubwa huu, ama tunaweza kusema udogo wa Anjella, lakini ukubwa kwa watu ambao wanampenda, wanamfuatilia, fan base yake inaonekana kukua zaidi. Hatujajua ni kwa nini, labda kwa sababu pia naye yuko kwenye Konde Gang, ambapo ni moja kati ya lebo ambayo inasumbua kwa hapa kibongobongo. Tukiwa tunazungumzia zile lebo ambazo ni sumbufu kwa kibongobongo kwenye industry, lakini kuchapa kazi kuhakikisha kabisa kwamba hawakai lele mama, iwe tu lebo imefunguliwa lakini haifanyi vizuri, basi tuko tunazungumzia pia Konde Music Worldwide, tutaingiza kwenye list ya zile top 3 zile lebo ambapo kuna King Music lakini pia na Wasafi. Bana, story yetu ni kwamba tu Anjella anazidi kuwa sumbufu, anazidi kutusumbua sana kwenye industry, anazidi kutuchanganya kwa sababu tumeona ni moja kati ya bidada ambaye yuko tu mwaka huu ameingia kwenye game na amefanya hivyo ambavyo amefanya. Ana miezi tunaweza kusema 4 tu kwenye industry, anazidi kutusumbua, anazidi kufanya vizuri sana kwenye industry na ni moja kati ya ngoma yake ya kipekee kabisa. Yani amefanya mwenyewe, achilia mbali ile ambayo alifanya na Harmonize hashtag kama, ambao watu wengi wakawa wanazungumza wanasema ile ngoma imeweza kwenda hivyo kwa sababu Anjella amefanya na Harmonize. Watu wakazungumza sana kwamba pia ile pushback ya Harmonize kwa kwenye ile ngoma, wengine mafans wa Harmonize wamekuwa wakitazama, lakini pia ndiye amempa basi pushback kubwa kwa sababu amefanya naye collab. Kwa hiyo nguvu ya Harmonize pale ndio inahusika. Watu walilonga sana, lakini sasa amekuja amefanya hashtag nobody yenyewe. Hiyo we judge her kulingana na vile ambavyo amefanya ngoma video, lakini pia anavyozidi sasa kusumbua, anavyozidi kuwaonyesha watu kabisa ya kwamba kweli ameweza kutupatia mhaho kwa namna moja ama nyingine. Bana we, mimi nataka unijibie tu swali ya kwamba Anjella atakuwa mkali zaidi baada ya miaka mingapi? Tunafanya tu kumtabiria kwamba nani atakuwa anasumbua kuanzia muonekano, Anjella atatusumbua, lakini pia kwa vile ambavyo amekuja na confidence. Unajua watu ukizungumzia kuhusiana na msanii ndo anaanza kabisa kuimba, ile kukaa mbele ya kamera kushutiwa ni ngumu. Yani ile nature tu kawaida ni ngumu. Yani hata ukimwangalia ile facial expression utaona tu mbona huyu anaimba kwa uoga, mbona kama hajiamini, unajua. Lakini kwa vile ambavyo kwanza ameweza kushoot video yake na watu wakubwa kama Red Shot, lakini pia tumeona producer B-Boy The Beats, congratulations pia kwake kwa sababu mkono wake umehusika na amehakikisha kabisa kwamba kama mkono wake utahusika pale, basi ngoma hii iweze kutembea, endelee kupaa na ifanye vizuri zaidi. Sasa kabla mimi sijaendelea kukueleza mambo mengi ni kitu gani kinafanya Harmonize aweze kumsifia Anjella, lakini pia Anjella aendelee kufanya vizuri na hashtag nobody yake iweze kupata viewers zaidi ya milioni 1.5 ndani ya siku moja, basi tunaweza tukazungumza mambo mengi, lakini nikusogezee pia ujumbe wa Harmonize, then after there nitakueleza mambo mengine mengi ambayo yapo yanaendelea wewe uyafahamu, na yamkini kaa ndio sababu ya kumfanyia Anjella basi azidi kufanya vizuri. Harmonize kutoka kwenye Instagram page yake kama Harmonize TZ akiwa anajiwakilisha hivyo na profile picture ikiwa anasema hashtag attitude, anasema proud of you queen at Anjella TZ, akaweka kimoji cha queen kama kawaida, akasema one day 1 million sio swala dogo, unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na wala isikuvimbishe kichwa, jua tu ndio mwanzo wa safari yako. Tanzania imekupokea na kukupitisha, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kupiga kazi, kumtanguliza Mungu na nidhamu ya juu kabisa. Heshimu kaka zako na dada zako, sio kwa sababu unawazidi namba. Mkitoa ngoma siku moja Ikawa chanzo cha kuwavunjia heshima. Hapana, hata kaka yako sipo hivyo. Siku zote nashukuru kwa ninachokipata, kiwe kikubwa ama kidogo. Akaweka kimwe cha kushukuru, akasema it's your time mama, it's your time, go go Anjella TZ, vimoji vya bendera kama kawaida. Anjella akaja akashukuru, akasema nashukuru sana kaka yangu, akaweka vimoji vya bless. Alafu Chopa TZ akasema tatizo unakusanya wasanii kwa ajili ya kupiga nao tu picha. Harmonize TZ. E bana, huyu ni fans tu ambaye naye pia alikuja kindakindaki aka comments, lakini Harmonize akuonyesha chuki, unajua akaja naye pia akaamua kumjibu yule fans, ambapo aliweza kumjibu akamwambia sasa nitafanyaje kaka, ndo nilichojaliwa na Mungu. Hii inaonekana kabisa ya kwamba anaongea kwa kejeli. Kuna namna ambavyo Chopa TZ basi amezungumza tu kwa kejeli, vile ambavyo watu kwenye industry wanazungumza kwamba Harmonize ana lolote, kachukua wasanii kawasajili ili tu aweze kupiga nao picha, na story nyingi ambazo huwa zinaendelea ambazo hazina uhalisia wala ukweli wowote, na ndio maana akamjibu naye Chopa TZ kwa kejeli tu. Yani hilo ni fumbo, ndo tunaambiwa fumbo mfumbie mjinga bana, ila sisi werevu huwa tunalifumbua chap chap kabisa, alafu tunaelewa kwamba hapo sio kwamba Chopa TZ ajui anachokizungumza, anaelewa. So amefikisha tu ujumbe kwenye jamii kwamba kuna watu mbalimbali huko chini ya carpet nini story wanadai kwamba Harmonize anakusanya wasanii kwa ajili ya kupiga nao picha, lakini sasa wasanii hawa ambao Harmonize anawakusanya kupiga nao picha na kutafuta nao kiki na trending, maana ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza, wanadai hivyo, basi ndio hawa ambao wanazidi kufanya vizuri na wanazidi kuonyesha ukubwa wao kwa kuingiza viewers milioni 1 kwa msanii mdogo kama Anjella ambaye imeingia tu kwenye industry juzi, ambako kuna wasanii wako kwenye game since, lakini hawajawahi kufika level kama hizi. Lakini hatukuishia hapo, bado anazidi kufanya vizuri Anjella, na ni kwamba tu ni moja kati ya msanii ambaye kwenye zile ngoma ambazo ziko juu huko kwenye Audiomack Africa, basi Anjella ndiye anashikilia namba 1, alafu anayefuata anafuata Fiti Simi na ile ngoma yake ya Chike pamoja na yeye mwenyewe ambayo inajulikana kama Running to You, lakini pia kuna Mario for You atafuata pale namba 3, alafu tutakuja Jay Melody Hubahulu. Hapa tunazungumzia kwenye Audiomack Africa, means kwamba hii inatisha na hii ni nzito, kwa sababu mtu kama Anjella, Fiti, Simi huwezi kuwalinganisha, kwa sababu Simi yuko kwenye industry, lakini pia Chike yuko kwenye industry, Mario yuko kwenye industry long time, Jay Melody pia, lakini ndo tumeona hivyo Anjella ambavyo anazidi kuwasumbua, anazidi kuwatikisa tikisa, yani hataki awalale, na ndivyo ambavyo ameamua kwamba it's right, kwamba wakati wa Mungu ukifika basi kila kitu kinanyooka. Ndivyo ambavyo hata na yeye pia Anjella ameweza kutushukuru kupitia Instagram page yake, akaweza kutupostia kwamba leo yuko trending namba 3 #nobody, ambapo ana viewers milioni 1.5 na zaidi, ambayo akaandika happy 1.5 million viewers within a day, keep watching. Akazidi tu kutuambia kwamba tuendelee kuangalia, lakini akakutuwekea pia kiimoji cha kushukuru kwa sababu kama sio mafans asingekuwa hapo alipo. E bana, hiyo ni moja tu kati ya mengi ambayo sasa hivi anafanya Harmonize ajitambie kuwa na msanii kama Anjella, lakini pia na Anjella anazidi kutusumbua, nimekueleza anatusumbua na #nobody yake ambayo inazidi kupata viewers zaidi ya milioni 1.5 ndani ya siku moja, na ndivyo ambavyo anazidi kusumbua. Tukimaliza siku mbili itakuwaje? Tusubiri kwa sababu masaa yanasogea, hapo tutajipa majibu kwamba ndani ya siku mbili basi labda amefikisha 2 million viewers ama bado yuko kwenye zile milioni 1.5, anaendelea kucheza na kupanda zaidi. Harmonize ameweza kumwambia hayo ambayo nimekusogezea, na wewe pia unaweza kumwambia kitu kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tushakusogezea story, lakini pia una subscribe na kutana na notification, huku ukiendelea kucomment chochote tu kuhusiana na jinsi ambavyo industry inakuwa kwa kasi na jinsi ambavyo wasanii wadogo chipukizi kabisa wanazidi kusumbua industry. Bye bye.